Imekuwa ni mojawapo ya shughuli ambazo vijana wengi hawachangamkii, huku baadhi wakiitazama kama kazi tu ya wazee wao baada ya kustaafu. Lakini mambo ni tofauti kwake Dennis Nguma mwenye umri wa miaka 30 kutoka kijiji cha Mavindini, kaunti ya Makueni. Nguma anaipenda sana kazi ya ukulima ambayo anasema inamwezesha kukidhi mahitaji yake. Mwandishi wetu Stephen Nzioka alishuhudia hayo.
Eneo la Mavindini ni mojawapo ya maeneo kame zaidi kaunti ya Makueni. Wakulima hapa huzamia kupanda mawele, mtama na mimea mingineyo ambayo inastahimili jua kali, lakini kwake Dennis mambo ni tofauti, kwani amezamia kupanda mseto wa matunda ya passion fruits, mipapai, ndizi na mboga kama sukuma wiki kwenye vyumba vya vioo.
I went and acquired the necessary skills that are needed at the on-site farming experience. So after that, I joined for my master's degree at the University of Nairobi. And here came the COVID-19, and we were forced to go back to our homes. And I think that was the game changer in my life, because I came and focused now fully on the farm.
Changamoto za ukosefu wa maji ya kutosha kunyunyizia mimea yake zilimkumba alipoanzisha kilimo hiki, na hapo akatafuta njia mbadala ya kuokoa mazao yake ambayo alishuhudia yakinyauka na mengine kuwa dhaifu.
Challenge with these arid areas is water. I didn't have a sustainable source of water. So by that time I used to buy water boozer from the River Athi, which is the river that is nearest in my locality, even though it is several kilometers away. So it could be somehow expensive, but I could at times utilize the water from the rains. And now it reached a point that I couldn't do the farming during the dry season. So we sank a dam whereby it would accommodate water to sustain us for 3 to 4 months during the dry period. So we could grow some of our crops during the rainy season, and then we sustain them with the water in the farm pond.
Licha ya kufanya kilimo cha mazao haya, Nguma hufuga nyuki ambao anasema humsaidia kuzalisha mazao haya na pia kumpa asali tamu.
We are now going to the modernized way where we are using the Langstroth type of beehives, so that we can have a blend of the bees and the fruit trees, whereby we'll have pollination taking place.
Ijapokuwa Nguma ana shahada ya uzamili katika kilimo, ni mmoja wa vijana ambao wamepokea mafunzo kuhusiana na kilimo kwenye tija na si bora kilimo tu.
Huyu ni mkulima mmoja na kuna mwingine pale na wengine ambao tunataka kuwahamasisha kwamba hata ukiwa na shamba, kwa sababu kiasi kipimo cha shamba lake ni about 13 acres, na unaona kweli yeye mwenyewe hata saa hii ameniambia kwamba anatengeneza pesa, na mimi nimefurahi kwa sababu tunataka tuwahamasishe wakulima wetu na tuwapatie elimu, na huyu anaweza kufunza, kwa sababu tunataka tufunze vijana na wale wengine pia wanafanya ukulima.
Mojawapo wa changamoto kubwa ambazo zinakumba nchi kwa sasa ni ukosefu wa ajira kwa vijana, ukosefu wa chakula cha kutosha, jambo ambalo linafanya watu kuwa na utapiamlo, na la tatu, mabadiliko ya tabia nchi. Hivyo basi vijana wakipaswa kuwa mstari wa mbele kutafuta suluhu wao binafsi kukabili mambo haya. Stephen Nzioka, KTN News kutoka maeneo ya Mavindini, kaunti ya Makueni.
Asante sana Stephen Nzioka. Mwakilishi wadi wa eneo la Korogocho Absalom Odhiambo ameitaka serikali ya kaunti